Ati mtoto akitukana wenzake ni CBC. Lofty, wacha mambo yako. Haya, tunajaribu kuchambua tuelewe CBC. Karibu mtazamaji, asante kwa kuendelea kutazama Jukwaa la KTN. Ni swala nyeti leo, tunaangalia teknolojia na elimu, haswa kuna app hii ambayo imezinduliwa ya Soma Smart, itasaidia vipi katika kuboresha na kurahisisha mtaala wa CBC? Swali tumekuuliza, je, unahisi ni mbinu gani inafaa kutumiwa, mbinu mwafaka kurahisisha CBC? Jumbe zako kwenye Twitter @LoftyMatambo, @KTNNews, vile vile katika ujumbe mfupi 22155. Namuona hapa Kelvin Kipkorir anasema nasemaje Lofty, niko tayari mimi kufuatilia, nafikiri kila mmoja acheze nafasi yake ili tuweze kurahisisha CBC. Alafu Alphonse Arap Lagat anasema walimu kufunzwa zaidi, waelewe mtaala vizuri, vifaa vya mafunzo viwepo kila shule na wanafunzi wafunzwe zaidi kwa vitendo jinsi mtaala unavyotaka, si mbinu za kupita mtihani tu, ila za kupata ujuzi wa siku za usoni. Asante sana Alphonse Arap. Hashtag Jukwaa la KTN. Namwona mzalendo Tomkin Baraza anasema serikali ihakikishe kwamba kila shule nchini ina vifaa vya kutosha na walimu wapewe mafunzo ya kutosha kwa muda unaostahili ili kurahisisha mambo haya yote. Alafu Kenyan Mwananchi anasema sisi tuko tayari kwa CBC. Adisa Gladys anasema mimi nakumbuka zama zetu tukiwa shule ya msingi, kulikuwa na nini hizo zama? Si tunataka ya sasa, teknolojia imetusongesha mbele. Aya, asante. Tuendelea kuzisoma jumbe zako, lakini kwanza Joseph, pengine utuonyeshe tu namna gani ile app pale kwenye simu tunaingia vipi, tuipate namna gani? Manake si mambo ni utendaji, ndo CBC.
Mambo ni utendaji, ndio hiyo hiyo.
Twende kazi, labda ukigeuza simu yako ili tuweze kuiona, alafu uendelee kutuonyesha pale.
Basi mtazamaji, ukiangalia kwenye hii simu sijui kama unaiona vizuri, lakini hapo nipo katika
Shikilia tu hapo hapo bila kuchezesha mkono.
Google Play Store. Utakapotafuta neno Soma Smart utaiona ya kwanza hapo juu kabisa.
Aha. Naam, naiona pale.
Unaiona
Kuna Soma Smart One, na tuiguse kidogo iamke.
kidogo tu hii hapa.
Naam, ishaamka. Kwa hivyo ya kwanza Soma Smart One, na hii ni Smart Shades. Niachane na Smart Shades.
Achana naye, chukua Soma Smart.
Haya, tufungue.
Tukifungua ishainstaliwa manake, kwa hivyo ishapakuliwa, iko kwenye hii simu tayari.
Maanake ishainstaliwa tayari, yani kumaanisha ishapakuliwa iko kwenye inanitisha anwani ya barua pepe
Inakuitisha anwani ya barua pepe, lakini kama hauna mara yako ya kwanza
kuitumia.
kuitumia unahitaji kufanya ku sign up.
Basi wewe weka yako.
Kwa hivyo sasa nitaweka yangu, manake tayari mimi nimo humo,
Weka yako. Weka yako.
na ukishaiweka jinsi nilivyoweka, unasema sign in. Baada ya kusign in,
Aha, kwa hivyo pale naona kuna vitengo mbalimbali, chekechea, kuna nursery, kuna pre-unit, kuna grade 1, kuna grade 2, naona grade 3, class 4, 5, 6, darasa la 7, la 8, pamoja na kuna trial plan, sehemu ya majaribio.
kuna vitengo mbalimbali. Aha, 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 paka darasa la 8, paka kuna trial, majaribio.
Aha.
Aha,
Kwa hivyo mtu anafaa kununua.
mtu anafaa kununua.
Ni shilingi ngapi kununua?
Tutafika hapo baada ya dakika hii.
Ehe. Mbona hapo kwa pesa hutaki kupasema Joseph? Maanake hapo ndo kuna kizungumkuti. Kwa hivyo tuchukue majaribio ama tuchukue darasa moja?
Tuchukue darasa, chukua darasa la ngapi? Chukua darasa la 4.
Darasa la 4.
Chukua darasa la 4.
Mbona wapenda darasa la 4?
Manake nimeona tayari kuna kitu nataka watazamaji waone.
Kiko pale. Naona pale kuna hisabati, kuna Kiingereza, kuna masomo ya jamii.
Nenda kwenye aha. Nenda kwenye masomo ya jamii.
Nichukue somo la jamii.
Chukua somo la jamii.
Nimechukua. Alafu kuna e-campus.
Chukua hiyo e-campus kwa mfano.
Ehe, hii ni dira hii.
Hiyo ni dira.
Dira na ramani.
Dira na ramani. Wanafunzi wataka kujifunza mambo ya dira, jinsi dira inavyosomwa.
Kutuonyesha tuko wapi. Aha.
Aha.
Ina maelezo pale.
Ina maelezo.
Nisubiri ifunguke.
Subiri ifunguke. Inaanza kucheza.
Ishaanza makekeze.
Ishaanza bana. Kwa hivyo wakati napocheza ningependa kwa hivyo tuweze kuiona, kuonyesha watazamaji jinsi inavyocheza kwa dakika moja tu hivi. Ehe.
Acha niwapeleke pale kwenye kiwambo watazamaji waone. Sasa ndio hii sasa. Itakuwa hii ndo simu ya kwako mtazamaji. Kwa hivyo ukishaifungua unaipata ikiwa namna hii.
Ndio.
Sasa itaonyesha hivi kwanza.
Itaonyesha hivyo kwanza.
Alafu baadaye nabofya ama mimi nasubiri tu.
Itaanza tu kucheza yenyewe. Inaanza tu kucheza yenyewe.
Aha. Haya, umesema kuna pahali itakuwa inazungumza nami, inanionyesha, inaniuliza maswali.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo sasa.
Inaniuliza what is compass?
Aha.
Hakuna ya Kiswahili.
Kiswahili kipo, lakini kwa sasa kumbuka somo la jamii liko kwenye Kimombo.
Aha.
Usisahau.
Naam. Cardinal points. Kumaanisha sasa hizi zitakuwa ni zile alama. Kwa hivyo inanionyesha pale.
Aha.
Sauti ipo, wanasikia sasa hivyo.
Wanasikia, nina hakika.
Wanaelezewa.
Wanaelezewa.
Maanake kuna kaskazini, mashariki, magharibi na kusini.
Aha. Ndio.
Alafu kuna katikati pale
Kuna katikati
ambapo ni kaskazini mashariki.
Ndio.
Kuna kusini mashariki.
Ndio.
Kuna mashariki magharibi na kaskazini magharibi.
Kaskazini magharibi.
Ehe. Hizo ndio za pili sasa.
Aha. Vile vile tunaelezea jinsi zinavyosomwa.
Kwa hivyo ile sauti ndio itakuwa ya maana zaidi.
Hiyo sauti ni ya maana zaidi.
Ehe, manake katika vitabu vya kawaida masomo ya kitambo unaona tu pale.
Unaona tu.
Lakini hutajua kutamka.
Hutajua kutamka.
Aha. Na ni swali kama gani ambao unaweza ulizwa sasa hapa na mnyama huyu?
Kwa hivyo baada ya hapo kuna maswali. Kuna maswali baada ya kila somo unalolisoma.
Kama hapa.
Kama hapa huu bwana sasa anachosema ni kwamba uwaweza ukatumia hata kwenye ramani. Kwa hivyo unaweza ukatumia hii kampasi kwenye ramani kujua unapoenda. Ndivyo hivyo sasa anavyosema.
Anawaelezea wale watoto.
Anawaelezea watazamaji.
Naam.
Huo ni mfano.
Sasa hawa ni wanafunzi.
Hao ni wanafunzi ambao wanasoma Soma Smart.
Aha. Somo limeisha hili.
Somo limeisha.
Ehe. Mbona somo fupi hivi?
Nafikiria somo limekatishwa. Ila kwa mfano pia kuna hilo lingine hapo la mwana Msamaria mwema, yule ambaye yupo pale Yule ambaye bwana ambaye alikuwa anatembea kisha akagongwa na wezi.
Kisimani ama yuko wapi huyo? Naam.
Hili ni somo la
La dini ya Kikristo.
dini. Dini ya Kristo. Hilo hapo.
Tena huyu yuaja Akampita.
Bwana yes. Alivumaniwa, akanyang'anywa kila kitu.
Naam.
Baadaye bwana huyu akabaki hapa mwenyewe.
Ehe. Kwa hivyo vibonzo pia viko pale.
Asijua Vibonzo vipo.
Ukiona mtoto akitazama ana relate.
Naam. Aha.
Ule ndio Msamaria mwema, inampatia kile kitu ambacho kama walimu tunasema ni mental pictures. Anaweka ile picha kwenye akili. Ukimuuliza anytime, yes,
Kwa hivyo Mlawi amekuja akapita.
Aha.
akapita.
Akaja Myahudi akapita.
Kabisa.
Sasa Msamaria
Akamsaidia.
Msamaria ndo amekuja pale akasaidia.
Hivyo basi.
Naam, nafikiri sasa pengine tuingie pale kabla ya kusoma jumbe zaidi. Naona jumbe nyingi hapa. Hii ni njia moja tu. Kabla kuingia katika gharama, swali. Je, unaona hii ndo mbinu mwafaka kama nilivyouliza watazamaji ya kuweza kulainisha na kurahisisha mtaala wa CBC, teknolojia?
Ukweli ni kwamba hii mbinu ikichanganywa na mtaala, ikichanganywa na kile ambacho walimu wetu wanachokifanya, wapewe mafunzo vizuri, basi tutafaulu.
Aha. Unasemaje? Ndio mbinu peke yake?
Sio mbinu peke yake. Maanake mwalimu akiwa darasani ni lazima naye atumie mbinu zake. Akiuliza maswali, ajue anaulizaje, ajue jinsi ambavyo anaonyesha. Kama ni ramani, atamuonyesha hii ni north, watembee wakienda north, akienda east hivyo hivyo. Mtoto akirudi nyumbani, hii ni kumkumbusha kile ambacho mwalimu alimuonyesha. So hii program ni kufanya kazi pamoja na mwalimu.
Naam. Aha.
So ni different stakeholders washikane pamoja and itawak vizuri sana.
Kwa hivyo teknolojia peke yake haitatosha. Lazima mengine yafanyike.
Yes.
Kwa sekunde 10, gharama yake
Gharama yake kwa sasa tunayo ofa ya shilingi 349
kwa kila app ukichukua
kwenye app unapoiweke kwenye simu yako, lakini hiyo ni kwa siku 100. Na hiyo manake una uwezo wa sasa wa kupata kila kitu kilioko mle ndani.
Aha.
Zile subject zote utazipata na kwa siku 100.
Naam.
Ndio.
Asante sana David, nitasoma jumbe mbili kumalizia. Good job. Nitapata vipi app hii? Ushaelezewa iko katika Play Store. Douglas Orero anasema too much digital makes kids lazy. Haya, sema teknolojia nyingi hizi watoto wanazembea tu pale, kazi ni kubonyeza bonyeza tu pale na kutomasa vidubwasha. Nyabuto Justus anasema teknolojia na elimu muhimu sana, lakini huku Kenya mzaha mtupu. Haya, Wakenya hawa. Arab Kimathi anasema Jubilee government ifanye kitu kuhusiana na nguvu za umeme zifike kila pahali, vidubwasha hivi vitumike vizuri.
Kabisa.
Nafikiri jumbe hizi zitakuwa nzuri kumalizia, manake tumepata hisia mseto. Kuna wanaunga mkono, wengine wanasema mzaha, teknolojia wapi, tunataka mambo yafanywe na serikali. Shukran sana. Huyu ni Joseph Chacha ambaye ni wa Soma Smart, pamoja na Hilda Ucheng, vile vile mwalimu Soma Smart. Mimi naitwa Lofty Matambo. Shukran za dhati sana kwa kuweza kutazama jukwaa la KTN katika swala nyeti ambapo tumekuwa tukiangazia teknolojia ambazo zinafaa kutumika ama kuendelea kubuniwa kila kuchao na hawa wadau ambao wanakereketwa sana na CBC ili iweze kuwa laini, mufti na rahisi kwa watumizi, wazazi, walimu pamoja na wanafunzi. Kwa heri, asante kwa wote ambao wamefanikisha mpango mzima. Hadi wakati mwingine, Maulana azidi kukupa afya njema usiku wa leo. Tazama taarifa hizi zitakuwa zinakujia, taarifa kuntu mwendo wa saa 1 na mwenzangu Ali Maanzu. Usiende mbali.